IPM mimi simuelewi kabisa, kwa sababu IPM anasoma alhamdu kanisani. Mimi simuelewi IPM, Mkristo au Muislamu. Make mpaka Wakristo wenyewe anashangaa, huyu IPM mbona anasoma alhamdu huku? Yani mimi sijamuelewa IPM kabisa. Mchungaji gani anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim mpaka amin? Sasa wao wanashangaa, wao wamezoea baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa wanashangaa huyu mchungaji gani huyu anayesoma suratul Fatiha?
Mazinge anakusema upande wa Waislamu ni ngumu sana kumsikia Nabii Mazinge, lakini kwa upande wa ndugu zenu unaweza kumsikia nabii nani. Hivi unadhani kwa nini hakuna huko kwenu manabii?
Huko hakuna manabii kwa sababu manabii wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukidai we ni nabii, maana yake aliyekuja nayo mtume ni ya uongo, hajakamilisha dini. Na sisi dini ilishakamilika kwa mtume bwana na alishasema kwamba dini imekamilika. Sisi hatuhitaji tena na manabii. Tunachosubiri sasa ni kiyama. Tunachosubiri sasa ni kiyama. Hao wanaosema ni manabii wao waendelee tu kusema wao ni manabii. Bwana maana yake Yesu alikuwa nabii, na wao tutegemee kwamba iko siku watakuja kufa misalabani kwa ajili ya kuwakomboa hao wanaosema wao ni manabii. Naam.
Kwa hiyo tuendelee kuwaita manabii.
Waendelee wao, sio sisi. Sisi nabii wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama wao wataendelea kuwaita manabii, hiyo sasa siwezi kuwaingia, kwa sababu nchi hii ina uhuru wa kuabudu, na ndio maana serikali haijawapiga marufuku, kwa sababu ukisema wapige marufuku wasijiite nabii, manake unaingilia uhuru wa kuabudu. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata waliokuwa wateule. Mathayo 24:24. Sasa serikali haiwezi kuwapiga marufuku, wala Waislamu hawezi kuwapiga wale marufuku, kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Katiba ya nchi ibara ya 19 A B C inawapa fursa wao wajiite manabii. Naam.
Anaruhusiwa mtu wa upande wa pili kuchinja?
Mtu wa pili kuchinja vipi?
Yaani upande wa pili anazungumzia huo upande ambao unasema wanajiita manabii wanaruhusiwa kuchinja
Sijakuelewa. Kuchinja nini sasa? Hujaweka vizuri.
nyama.
Mnyama mimi sijawahi kuona kama katika vitabu vya zamani vinawaruhusu wachinje.
Eti.
Sijawahi kuona hawachinji.
Kwa hiyo hawachinji.
Na ndio maana Wakristo wote duniani wanafuata taratibu mpaka Muislamu achinje ndio wao wale.
Kwa hiyo nchi zote duniani.
Nchi yote. Na ukionekana umechinja wewe sio Muislamu, basi unapelekwa mahakamani ukatoe jibu kwa nini umechinja. Aya ya kuchinja utaulizwa mahakamani, aya ya kuchinja umepata wapi? Wakati kwenye Biblia hakuna. Kwenye Biblia hakuna aya ya kuchinja.
Hivi ni mchungaji gani au askofu gani wa dini ya Kikristo ambaye kidogo wewe unaweza kukaa ukamsikiliza kidogo anakuingia?
Hakuna yoyote. Hamna hata mmoja.
Kuna watu wanakuambia kwamba kuna mtu anaitwa Ananja, mnamuelewa sana wazee wa
Hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
kweli.
Hamna, hamna, hamna.
IPM unasikia unamuelewa sana.
IPM mimi simuelewi kabisa, kwa sababu IPM anasoma alhamdu kanisani. Mimi simuelewi IPM, Mkristo au Muislamu. Make mpaka Wakristo wenyewe anashangaa, huyu IPM mbona anasoma alhamdu huku? Yani mimi sijamuelewa IPM kabisa. Yani IPM anatufanyia 2 in 1. IPM anatufanyia 2 in 1.
Yaani anatangaza Uislamu kanisani.
Yani IPM mimi sijui kama anatangaza, ila anatufanyia 2 in 1. Anasoma Al-Fatiha, anawafundisha dua ya kwenda chooni IPM. Unaona bwana, anawafundisha watu sijui kuoa wake wanne. IPM anasema yeye alikuwa Muislamu. Kuna clip yake moja, video yake anasema mimi nishakorofishana na rafiki yangu Muislamu, baada ya kuja huku basi hata simu anipigii. Unaona bwana Kwa hiyo mimi nashindwa kumuelewa. Wakristo wengine vile vile IPM hawamuelewi.
Kweli?
Hawamuelewi.
Wanasema mchungaji gani anasoma Suratul Fatiha kanisani?
Ha?
Mchungaji gani anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka amin? Sasa wao wanashangaa, wao wamezoea baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa wanashangaa huyu mchungaji gani huyu anayesoma Suratul Fatiha?
Mazinge anakuwa kaenda kutafuta hela.
Hiyo ya kutafuta hela mimi sijui. Mimi sijui, inawezekana yeye ndio nafsi yake inajua kama kaenda kutafuta hela, alamu ya alamu Allah ndio anajua, siwezi kumsemea.
Sasa kusema kwamba kule anasoma Al-Fatiha maana yake si kwamba si wa upande wenu.
Mimi ndio nachoshangaa kwa nini Suratul Fatiha akaisomee kule? Kwa nini unasoma Suratul Fatiha bila kuwa na udhu? Kwa nini unasoma Suratul Fatiha sehemu ambayo umeingia ndani na viatu? Ndio nachoshangaa mimi, kwa sababu Suratul Fatiha inataka kusomwa na imamu. Istaqimu, atadilu, stau, nyosheni mistari, zimeni simu. Alhamdulillahi rabbil alamin, nasoma Suratul Fatiha, watu wanaitikia amin msikitini. Sasa PM anasoma kanisani. Naam.
She, tubaki hapo kwa IPM. Katika moja ya mahojiano yake ambayo alifanya alisema kwamba alipokuwa ametokewa na Yesu kipindi yupo msikitini anaswali siku ya Ijumaa, akatokewa na Yesu. Alipowashirikisha baadhi ya viongozi wake na Waislamu wenzake walimpuuzia na hawakutaka kumsikiliza. Anasema angepata walau muda wa kusikilizwa na viongozi wake wa dini wa Kiislamu, labda huenda leo hii asingekuwa Mkristo. Hili linaleta picha gani? Labda
Yesu alimtokea msikiti gani?
alokuwa anaswali amesema
Wapi? Msikiti gani? Msikiti gani yeye alitokewa na Yesu msikitini? Yaani Yesu mbinguni, aache mbinguni aje msikitini huko. Msikiti gani? Sasa wewe ukienda umuulize msikiti gani ulimtokea Yesu? Kwa sababu Yesu alishatoa tahadhari. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, atawaambieni mimi niko jangwani, msisadiki. Wakiwaambieni niko huku, msisadiki. Tena mwenyewe akasema siku ya kiyama itakuja kama umeme unasavyo. Sasa mimi nashangaa huyo IPM ukakutana naye wapi? Wapi? Basi hata kama nikutana naye angepiga picha akatuletea, jamani Yesu nimekutana naye. Sasa wewe picha hujapiga naye, unatuambia umekutana naye wapi?
IPM sio nabii wa kwanza kusema ametokewa na Yesu. Manabii wengi sana wanasema wametokewa na Yesu. Huyu Yesu anayewatokea hawa manabii ni Yesu yupi?
Ndio ukawaulize wao sasa ni Yesu. Hata mimi ndo nashangaa, yani mimi naungana na wewe. Ni Yesu gani anayewatokea hawa miaka 2000 iliyopita wanakuja wanatokewa na Yesu? Ni Yesu gani? Kwa sababu Yesu alishaweka tahadhari, wakiwaambieni yuko jangwani msisadiki. Yesu alishaweka tahadhari kabisa, msisadiki. Kwa hiyo huyu PM huyu IPM huyu ana jambo lake mwenyewe na yeye anajua anachokifanya.
IPM. Lakini amesema amesoma mpaka chuo cha Uislamu cha dini ya Kiislamu.
Unaweza ukasoma usielewe ulichokisoma. Unaweza ukasoma usielewe unachokisoma. Kwani PM katika maisha yake yote katika maisha yake yote PM anaweza akakueleza kilichomfanya atoke kwenye Ukristo, kwenye Uislamu kwenda kwenye Kristo ni nini?
Amesema ametokewa na Yesu.
Kutokewa na Yesu sio ishara. Sio ishara hiyo ya kuambia uache dini yako, sio ishara. Naam.
Itakiwa afanye nini? Sheikh Mazinge?
Itakiwa abaki kwenye Uislamu.
Kutoka ni dhambi.
Sana kubwa. Sana.
Watu wanaotoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo adhabu yao ni ipi? Hukumu ya Muislamu aliyetoka kwenye Uislamu.
Hukumu ya Muislamu anayeritadi ni Mtume anasema huyu auawe. Ni Mtume. Hukumu ya mtu anayeritadi.
Kwa hiyo IPM atakiwa auawe.
Mimi sasa sijui. Mimi nimesema hukumu, sijasema uawe. Hukumu anayosema Mtume. Sababu sheria nyingi manabii wamesema lakini hazifuati. Sio hiyo tu, hata sheria mzinifu. Watu wengi wanazini, watoto wengi wapo wazinaa. Mtu wetu wenyewe kabisa, hasa hawa mastaa wengi wana mitoto haya zinaa. Unaona bwana, Mtume anasema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wakiwa hawajaolewa wapigwe mawe, wakiwa wameoa wauawe.
Bwana Sheikh Mazinge, unamuona kijana wako huyo?
Naam.